Mimi kama mlivyowatendea wale wengine. Nilikuwa mgonjwa mkanisaidia, nilikuwa mgonjwa mkaja kunitazama, nilikuwa mgonjwa mkanifariji, nilikuwa mgonjwa mkanihudumia. Hayo ndiyo maneno tunayoyapata katika Injili ya leo, ambayo Bwana wetu Yesu Kristo anawatambua walio wa kwake kwa huduma, kwa kazi nzuri, kwa kazi ya upendo, kwa kazi ya huruma walioifanya. Kwa sababu kila afanyaye kidogo hicho kwa ajili ya watu wengine anamfanyia Kristo mwenyewe. Leo tumekuja hapa kumshukuru Mwenyezi Mungu aliyetuwezesha tukaweza kutoa hiyo huduma nzuri safi iliyotukuka kwa miaka 50. Tumekuja kumshukuru Mwenyezi Mungu kwa mema mengi ambayo ametukirimia katika miaka hii 50. Tumekuja kumshukuru Mungu na kwake kuwashukuru wote ambao wamewezesha kazi hiyo. Jubilei ni wakati wa kushukuru. Jubilei ni wakati wa kuomba. Na jubilei ni wakati wa kuazimia kwenda mbele. Kwanza ya yote tunamshukuru Mwenyezi Mungu kwa kutupa viongozi wenye maono, maono ya mbali, maono mazuri, maono yenye kujenga na maono yenye kukirimia wale watu ambao wamekabidhiwa. Hatuwezi kumsahau Baba Askofu Joseph Blumels ambaye hapa Mwanza alifanya mambo mengi sana, tukikumbuka kwamba ndiye aliyeweka mbegu ambayo leo ni chuo kikuu cha Mtakatifu Augustino SAUT. Lakini vile vile ndiye aliyepata wazo la kuweza kupata hospitali kubwa. Baba Askofu Blumels hakufikiria juu ya Mwanza, hakufikiria hata juu ya kanda ya Ziwa. Yeye mawazo yake ilikuwa ni kufikiria hapa aweke vituo vitakavyoweza kusaidia sio tu taifa letu bali Afrika ya Mashariki, Afrika ya Kati na Afrika ya Kusini. Ndivyo alivyojenga chuo cha uongozi pale Nyegezi, ambao sasa ni chuo kikuu, na ndivyo akaleta na wazo la kujenga hospitali hii kubwa. Ndipo akaanza mazungumzo na rafiki zake wa Jerumani wa Misereor, ambao wakakubali wakishirikiana na mashirika mengine, wakishirikiana na serikali kuweza kutuletea ili Bugando letu. Mungu ni mwema na kila wakati. Hata alipostaafu akamwacha Askofu Renatus Butibubage aliyekuwa amemwelekeza, amemuonyesha na amemuonyesha njia, akaendelea na kazi hiyo kwa niaba ya Baraza la Maaskofu Katoliki Tanzania, kwa sababu kilikuwa kitu kikubwa. Na hapo ndio tunapata hospitali hii ambayo leo tunakuja kushukuru, ambayo ilijengwa toka mwaka 68 na mwaka 71 Rais wetu Julius Kambarage Nyerere akaifungua kwa mbwembwe na nguvu na shamra shamra na ngoma za Kisukuma hapa Bugando. Tunamshukuru Mungu. Tunamshukuru Mungu. Ingawa katika sera ya ujamaa waliitaifisha mwaka wa 72, lakini kama kawaida wa kutaifisha majengo na miundombinu, lakini uweze kutoa huduma bila miundombinu. Mungu ni mwema. Hivyo baada ya miaka, mwaka 85 wakaona mambo hayaendi, wakairudisha. Wakairudisha. Na walipoirudisha tukaishika na tukaifanya ndio Bugando tunalokuwa nao leo hapa. Tunamshukuru Mwenyezi Mungu ambaye ametupa viongozi hao, Blumels, Renatus Butibubage, Baba Askofu Anthony Mayala ambaye ametia nguvu zake nyingi sana kwa hospitali hii, Baba Yuda Tadei Ruwaichi, tena wakati wakiwa vile vile mwenyekiti wa afya, wote wametia nguvu hapa.
Na wote tunachukua fursa hii kuwashukuru kwa kazi nzuri na kubwa ambayo wameifanya. Baba Renatus Nkwande, hongera sana. Hongera sana kwa hospitali hii kubwa tunayokuwa nayo. Tunapokuwa hapa tunakupa hongera na tunakushukuru ukiwa jicho makini la maaskofu katika hospitali yetu hii, ukiwa baba na mlezi katika hospitali hii. Mungu mwenyewe akupe nguvu. Tunapoanza mwaka wa 51 tuendelee mbele na kasi ile ile na zaidi na zaidi ili tuweze kwenda mbele. Asante sana, Mungu akubariki na Mungu akupe nguvu. Baba Gervas Nyaisonga, hongera sana ulivyoketi katika kiti cha kizuri hapo kitakatifu, ukiwa unaliongoza baraza la maaskofu ambalo kwa miaka hii 50 hata ilipokuwa imetaifishwa bado wameendelea kuwa na nguvu hapa, kutia jicho hapa. Tunakushukuru wewe, na kupitia kwako tunawashukuru viongozi wote, marais wa baraza la maaskofu waliokutangulia wote, wakipiga kelele, wakihenya, wakitetea, wakihamasisha ili hospitali yetu hii iweze kukua na kufanikiwa na kufanya vizuri. Tunakushukuru kwa nguvu unazoziweka kwa ajili ya hospitali yetu. Mungu Mwenyezi, tunapomshukuru Mungu tunashukuru na ninyi nyote ambayo umefanya kazi hii, kwa sababu hii sio kazi ndogo, hii ni kazi kubwa na kazi yake Mwenyezi Mungu. Na anayekuwa na Mungu hawezi kushindwa kamwe. Mungu yuko pamoja nasi, na kama Mungu yuko pamoja nasi, nani anaweza kuwa kinyume chetu? Tutashinda, tutafanikiwa, tutakwenda mbele. Tunapomshukuru Mwenyezi Mungu kwa miaka 50, tunawashukuru wafanyakazi wa hapa kwa moyo wao, kwa upendo, kwa huruma, kwa kujitoa ili mambo yaweze kufanikiwa. Usione vyaelea vimeundwa na wafanyakazi mamia na maelfu ambao ndio ninyi. Bila ninyi wafanyakazi hakuna hospitali ya Bugando. Ndio sababu tunamshukuru Mwenyezi Mungu ambaye amewapa nguvu, ambaye amewapa uwezo, ambaye amewapa moyo wa huruma, ambaye amewawezesha kutia sura ya Kristu katika hospitali hii. Kila anayekuja hapa aone sura ya Kristu, sura yenye upendo, sura yenye kujali, sura yenye kuona katika kila binadamu kwamba ni sura ya Kristu, ni sura ya Mungu. Kuona kila binadamu na hadhi yake ya Ukristu na hadhi yake ya utu, kuona utu wa kila binadamu. Hiyo ndiyo kazi ambayo mmeifanya. Wanasema aisifuye mvua imemnyeshea. Mimi hapa miaka 40 iliyopita nilipata ajali mbaya pale Pasiansi. Kichwa chote kikavunjika vipande vipande. Nikaletwa hapa sijui la mtu na wala sijui chochote. Kwa wiki nzima nilikuwa nje ya ulimwengu huu, sijui nilikuwa ulimwengu gani. Lakini madaktari na wafanyakazi hapa wakaniumba, wakaniumba, wakaniumba. Na leo niko hapa miaka 40 natangaza neno la Mungu licha ya kichwa kilichovunjika. Hapo kwa nini nisiisifu? Kwa nini nisisherehekee? Kwa nini nisishukuru kwa miaka hii 50 ambayo Mungu ametupatia? Kwa nini niseme kama Mwisraeli, kama sisemi asante, ulimi wangu ugandamane kwenye mdomo wangu? Na sio mimi, mimi ni mmoja wapo wa wengi ambao wamepitia katika mikono yenu, ambao wamekuja wamekata tamaa, ambao wamekuja na maumivu, ambao wamekuja hawajui wafanye nini kushoto au kulia, ambayo haijalishi awe ni maskini au ni tajiri, akishakaa kwenye kitanda pale mgonjwa ni ngoma draw, wote sawa. Lakini wote kwa nguvu zenu, kwa uwezo wenu, kwa huruma yenu, wameweza Kutoka hapa wakitabasamu, wakitembea, wakifanya kazi na wako kule wanafanya kazi mbalimbali. Mungu awabariki. Mungu awe pamoja nanyi. Na Mungu aendelee kuwapa nguvu na uwezo wa kujitoa kwa ajili ya wengine, mkijua Mungu ndiye anayefanya kazi. Ninyi ni viumbe, ni vyombo vinavyosaidia, lakini ni Mungu anayetibu, ni Mungu anayeleta nguvu, ni Mungu anayeleta uweza. Na ndiyo sababu tunapoadhimisha miaka hii 50 tunawashukuru sana ninyi nyote ambao mmesaidia, madaktari, watu wa fani mbalimbali, watu wa kazi mbalimbali, nyote mmefanya kazi kubwa sana hapa katika kuwezesha hospitali hii. Nawashukuru sana masista, nimekuwa pamoja nanyi kwa sadaka kubwa mlioitoa katika hospitali hii, mkijaza mapengo mbalimbali katika huduma za hospitali. Hongera sana, na Mungu mwenyewe mliyejitoa sadaka aendelee kuwarehemu na kuwapa nguvu na kuwapa uwezo mpaka mmeweza kuendelea. Na ninyi ni madaktari, sio tu madaktari bingwa, nasikia vile vile na madaktari mabobezi. Hongera sana, Mungu awabariki. Tunashukuru viongozi wote ambao wamesaidia hapa katika hospitali, kuanzia kwa Dr. William mwaka 1971 na viongozi wote waliofuata katika mfumo huo katika kuiongoza hiyo hospitali yetu, wakishirikiana na watu wengine, wakitia moyo, wakitia hamasa, wakiongeza ari ya kazi katika wafanyakazi, kwa sababu bila wafanyakazi wanaojisikia nyumbani hapa hospitali haiendi. Lazima uhakikishe wafanyakazi wanajisikia nyumbani, wafanyakazi wanafanya kazi vizuri, hapo kazi itaenda. Tunashukuru sana kwa wote, kwa namna ya pekee wale waliochukua baada ya kanisa kuchukua upya mwaka 1985, Baba Dr. Frederick Kigadye ambaye alichukua kutoka serikalini na kaanza kujenga upya hiyo hospitali. Hongera sana mahali ulipo, kama uko hapa uko mahali pengine, Mungu akubariki na uendelee na kazi hiyo unayoenda, na Mungu akupe nguvu. Na wote waliokufuata, Dr. Berege, nakumbuka nimefanya kazi naye, amefanya kazi ya kuendelea na mchakato huo huo. Tunawashukuru sana. Dr. Majinge, nani anaweza kusahau? Nani anaweza kusahau nguvu ulizoziweka katika hospitali hii, kazi uliyoifanya na mpendwa wetu Baba Askofu Aloysius Balina? Nani anaweza kusahau mlivyokwenda Marekani na sehemu nyingine, jinsi Baba Brumius alivyoanzisha chuo cha Sauti, Baba Askofu Balina ameanzisha chuo kikuu cha tiba hapa Bugando. Amefanya hiyo kazi. Mahali kule mbinguni alipo, Mungu amuweke mahali pema. Raha ya milele umpe Bwana, apumzike kwa amani. Asante sana kwa kazi kubwa na nzuri ambayo umeifanya. Hiyo ndiyo kazi ambayo itatupeleka mbele, na hiyo ndiyo kazi ambayo ni nzuri. Dr. Mteta, umekuja hapa ukaendelea na kazi. Dr. Makubi sasa hivi ni profesa, hongera sana. Tunakushukuru kwa kazi nzuri uliyoifanya. Uliweza kuthubutu na kuleta mapinduzi katika hospitali, kuleta uhusiano kati ya kanisa, serikali pamoja na hospitali. Na tunatumaini na tunashukuru kule ambapo upo sasa kule serikalini, tunajua uhakika hautasahau ulikotoka na changamoto ulizoziacha na fursa ulizoziacha ili uweze kuziendeleza. Sasa kwako Baba Fabian Masaga, umechukua kazi. Una jukumu kubwa la kufuata katika nyayo za hao waliokutangulia, kuweza kuleta uelewano kati ya hawa wote wafanyakazi, wakawa kitu kimoja kinachofanya kazi moja ya kumhudumia mwanadamu ambaye ni mgonjwa na dhaifu. Una kazi nzuri na ya kupendeza ya kuweza kuleta na kujenga uhusiano mzuri Kati ya kanisa, kati ya serikali na hospitali. Una kazi nzuri ya kuweza kwenda mbele, kuthubutu tulipoachia iweze kuimarika vizuri zaidi, iweze kwenda mbele zaidi. Hiyo ndiyo kazi kubwa ulionayo na ambayo tunakutakia na tunakuombea ufanisi na mema, ili uweze kufuata katika nyayo nzuri ambazo wengine wameifanya. Hospitali ya Bugando ni uso wa Kristo, ni uso wa Kristo. Ndiyo sababu msemo wenu ni upendo na huruma. Upendo na tunategemea hapa tupate upendo na huruma, ili anayekuja hapa aone kwamba Kristo yuko katika kila mfanyakazi wetu. Mfanyakazi wetu kila mmoja aone kama Kristo mwingine, anayetoa zile huduma nzuri, anayetoa huduma za upendo, anayejitoa. Kwa sababu Mtakatifu Yakobo anatuambia imani isiyo na mapendo imekufa. Na sisi vile vile imani yetu, kazi yetu ionekane katika matendo mazuri. Maneno hayatoshi, jina halitoshi. Tunahitaji kazi nzuri itakayoonyesha ule ujumbe wa Kristo ambao sote tunauishi, ili atakayekuja hapa amekata tamaa atoke na tumaini. Atakayekuja hapa anajisikia vibaya atoke yuko nafuu. Atakayekuja hapa apate faraja, na faraja hiyo atembee nayo. Tunataka wafanyakazi wapendane, wasaidiane, watembee pamoja. Mama Kanisa mwaka huu tunaongea juu ya synod, kutembea pamoja. Na katika hapa Bugando yetu tunataka mtembee pamoja, mwende pamoja, mfanye kazi pamoja, mshirikiane na wale wote ambao wako pamoja nanyi, ili wagonjwa waweze kuona ile wanayoitegemea kutoka kwenu. Hiyo ndiyo jubilei. Na tunapoongelea juu ya jubilei, licha ya kushukuru, vile vile ni wakati wa kuomba. Ni wakati wa kuomba. Tunamwomba Mwenyezi Mungu aendelee kutumwagia neema zake katika hospitali yetu ili iweze kufanikiwa. Tunazidi kuiomba serikali. Toka mwaka 1985 tumekuwa na ushirikiano, na tunaomba tuendelee, Mungu awamulike, tuwe na ushirikiano mzuri, tukijua kwamba hospitali hii ni kwa ajili ya watu, hospitali hii ni kwa ajili ya maskini, hospitali hii ni ya kusaidia, sio ya kukamua, ni ya kusaidia, na sio tutakuwa kitu kimoja. Na hapo tutakwenda tukifanya kazi pamoja, na hiyo kama tulivyofanya tunashukuru na tunaendelea kushukuru. Ni kuomba wafanyakazi waendelee vizuri. Jubilei ni kupanga, kama tulivyosoma katika barua ya Yakobo. Unapofanya jubilei unajitazama nyuma, kuona mazuri uliyoyafanya uyaendeleze zaidi. Pale ulipokwama, ulipokosea usahihishe. Anasema usipofanya hivyo ni kama mtu anayejitazama kwenye kioo, anaona uchafu usoni, anaondoka na uchafu wake. Hapo utazama nini kioni? Sisi miaka 50 ni kutazama ili tuweze kugeuka pale ambapo hatukufanya vizuri, ili tuweze kuongeza kasi pale ambapo tunafanikiwa, ambapo tunafanya vizuri. Hivyo twende mbele tukimtanguliza Mwenyezi Mungu, tukithubutu katika kile tunachokifanya, lakini tukithubutu kwa akili na tukitumikia watu kwa kujitoa. Kristo anasema hakuna upendo ulio mkubwa kama yule anayetoa uhai wake kwa ajili ya wengine. Na kufanya kazi ya afya ni kutoa uhai wako. Unakuwa unajiweka hatarini ya magonjwa, ya mambo mengi sana, lakini Mungu anakuwa pamoja nawe na Mungu anakusaidia. Hiyo ndiyo kujitoa kama Kristo alivyojitoa. Ni kuwajibika, ni kuhudumia, ni kuwa na upendo na kuwajali wengine. Hiyo ndiyo kazi ambayo tunaifanya. Leo tutampokea rais wetu, Rais Samia Suluhu Hassan, mheshimiwa sana. Na tunamuombea kwa Mwenyezi Mungu ampe nguvu, ampe uwezo wa kuweza kuongoza taifa letu. Na vile vile ampe nguvu, ampe na uelewa wa kujua kwamba mafanikio ya Bugando ni mafanikio yake. Changamoto za Bugando ni changamoto zake, kwa sababu wanaohudumiwa ni watu wake. Na tunamshukuru kwa kufika, ikionyesha ishara nzuri kwamba anatambua hilo, na tuendelee kumwombea aendelee kutambua hilo. Ndugu zangu mababa askofu, hongera sana. Hongera sana kwa hospitali hii ambayo mmeilea kama mama aleavyo mtoto, na sasa limekuwa libugando likubwa linaloendelea, na nina uhakika litaendelea na litakuwa bora zaidi kuliko hospitali yoyote hapa Afrika ya Mashariki. Mungu atubariki, kwa sababu Mungu yuko pamoja nasi na Mungu anatembea pamoja nasi. Mimi kazi yangu ni kuleta shukurani kwa Mungu, shukurani zenu zote kuzileta pamoja kwa Mungu, ili kwa pamoja tumshukuru alivyotukirimu katika miaka hii 50, atukirimu tena zaidi kwa miaka 50 inayokuja, ili tuendelee vizuri zaidi. Lakini nyenzo kubwa ni ninyi, au ni sisi wanaofanya kazi, wanaohudumia, sisi wadau wanaojali. Mungu sisi ndiye anayetutumia, mengine yote ni vyombo vinavyofanya kazi hiyo, lakini ni moyo unaofanya, ni sisi tunaofanya. Mungu ni mwema na kila wakati. Mungu awabariki, Mungu awajalie kila fanaka, Mungu awatembeze katika makuu yake, na Mungu asaidie wagonjwa wetu waweze kupona haraka, asaidie wagonjwa wetu wapate kupata faraja, asaidie wagonjwa wetu waweze kupata nguvu, kwa sababu hilo ndilo lengo la hospitali, kuleta faraja, kuleta upendo na kuleta unafuu kwa kila mmoja katika maisha yake. Tumsifu Yesu Kristo.